Ikiwa ndani ya kitumbua, fanya mambo haya matano ili mwanamke aweze kupiga kelele ya mahaba au ya kizembe kutokana na raha ambayo atakuwa anaipata. Acha bwana Isaac na wewe tamu. Ufahamu kwamba kuna mambo matano ambayo kama wewe ni mwanaume unanisikiliza na kunitazama, ni kwamba dudu inapokuwa ndani ya kitumbua cha mwanamke, fanya mambo haya matano ambayo itamfanya mwanamke aweze kuzungumza kauli ya kizembe kutokana na raha ambayo atakuwa anaipata. Yaani atakwambia, na wewe bwana Isaac acha tamu. Fanya haya mambo ambayo yatamfanya mwanamke aweze kuzungumza hiyo kauli kutokana na raha ambayo atakuwa anaipata kutokana na jinsi ambavyo atakuwa amekalia dudu yako. Jambo la kwanza ambalo unatakiwa kulifanya ni kwamba dudu inapokuwa ndani ya kitumbua, kuna vitu ambavyo unatakiwa ufahamu ya mwanaume kwamba dudu inapokuwa ndani ya kitumbua, kuna vitu ambavyo ukivifanya kwa mwanamke lazima mwanamke aweze kupata raha na aweze kutoa kauli hii ya utamu, ijapokuwa unaweza kuona kwamba anapata maumivu, lakini ni kauli ambayo inaashiria kwamba huyo mwanamke anapata raha. Kitu ambacho natakiwa kuifanya ni kwamba dudu ikiwa ndani ya kitumbua na mwanamke amekalia muogo, fanya jambo la kudindisha muogo kwa nguvu. Hii itamfanya mwanamke atoe kauli ya utamu, na wewe bwana Isaac tamu, acha bwana, kwamba atakuwa anapata raha kutokana na jinsi ambavyo muogo utavyosimama kwa ukakamavu na akiwa amekalia muogo. Kwa hiyo ni muhimu sana kujua kwamba hii pia humfanya mwanamke kuweza kupata raha. Na pia jambo lingine ambalo natakiwa kulifanya ni kwamba mwanamke akiwa amekalia muogo, dindisha muogo kwa kushtua. Yaani unakuwa unafanya, yani unadindisha muogo unakuwa unashtua. Lazima mwanamke aweze kutoa kauli ya kizembe kutokana na utamu ambao atakuwa anaupata. Acha bwana Isaac tamu, ni kutokana la ambayo atakuwa anaipata. Na pia jambo la tatu ambalo natakiwa kulifanya ili mwanamke aweze kupata raha na kutoa kauli ya kizembe ni kwamba ukiwa umemlalia mgongoni na dudu ipo ndani ya kitumbua, shtua, yani uidindishe kwa nguvu, yani dindisha muogo kwa nguvu alafu shtua mara moja moja, yani unakuwa unadindisha kwa nguvu alafu baadaye unashtua shtua. Utasikia mwanamke anakuambia na wewe Isaac bwana, tamu, ni kutokana na raha ambayo atakuwa anaipata. Na pia jambo lingine ambalo unatakiwa kulifanya kama muogo upo ndani ya kitumbua, mwanamke kama amekupa, yani muogo upo katika kitumbua na mwanamke amekususia katika staili ya kutazama usoni na kususia kwa kitumbua, yani kwamba mwanamke anakuwa amelala ametazama ukutani alafu kitumbua ndicho anakuwa amekupa. Muogo unapokuwa ndani ya kitumbua, hakikisha unakuwa unadindisha, yani unadindisha kwa nguvu kwa kushtua. Hali hiyo itamfanya mwanamke apate raha na pia itamfanya mwanamke atoe kauli ya kizembe, tamu bwana, acha bwana Isaac, ni kutokana na raha ambayo atakuwa anaipata. Na pia jambo lingine ambalo unatakiwa kulifanya muogo unapokuwa ndani ya kitumbua ni kwamba kuwa katika staili ya mbanano ukutani. Hii pia ni mojawapo ya staili kama muhogo upo ndani ya kitumbua ukadindisha kwa nguvu, yaani ukawa unadindisha kwa nguvu afu unashtua, itamfanya mwanamke aweze kutoa kauli ya kizembe ya kwamba na wewe Isaac jamani tamu, ni kwamba anakuwa anapata raha kiasi kwamba anashtuka, ule mshtuko unamfanya apate raha zaidi na aweze kutoa hii kauli ya kizembe. Kwa hiyo hakikisha unafanya haya mambo matano muhogo unapokuwa ndani ya kitumbua ili mwanamke aweze kutoa kauli ya kizembe kama hii ya kwamba na wewe Isaac jamani napata raha. Na nimetumia jina langu kwa sababu anajizungumzia mimi mwenyewe. Kwa hiyo lakini kama wewe unaitwa nani na nani, kama utakuwa unafanya faragha na mpenzi wako atakutaja jina lako kwa sababu ya raha ambayo atakuwa anaipata. Kwa hiyo hakikisha unafahamu kwamba muhogo unapokuwa ndani ya kitumbua, Fanya haya mambo ili mwanamke aweze kutoa kauli ya kizembe kama ya na wewe Isaac Tamu. Jamani, kama unahitaji ushauri au kama unahitaji kupata video za faragha ambazo zitakusaidia wewe uliopo katika ndoa au uliopo katika mahusiano pamoja na kilainishi, ni cheki WhatsApp kwa namba 0713728736. Kama uko nje ya Tanzania utaanza na jumlisha 255 713728736. Na kumbuka, hakikisha unapata hiki kitabu. Kitabu hiki kitakusaidia sana kuingia katika ndoa sahihi pamoja na mahusiano sahihi. Hakikisha unanicheki WhatsApp ili kupata hiki kitabu cha Safari ya Nuru katika mahusiano na ndoa. Asante.